Kwanza mimi nawapongeza sana timu ya Yanga, wamefanya vizuri leo. Ila katika benchi letu la ufundi, sawa bwana, sisi inabidi tujipange. Inabidi tufanyaje? Tujipange. Ila mimi nawapongeza tu wapinzani wangu, mimi kunifunga mara tano, lakini sio mbaya. Ila sisi unasikia? Sisi tunajipanga, ila sisi tunamlaumu sana Fadlu, sawa? Kumtoa, sawa? Kumtoa striker. Unasikia? Nikwambie kitu, unasikia? Nisikize basi kwa makini mzee. Mimi namlaumu sana nani? Fadlu Davids, sawa? Ila mimi nasema hivi, yangu yako moyoni. Mechi hii ni ya kwanza, mechi hii si ya ngao ya jamii. Tunasubiri mechi zinazokuja, sawa? Tunasubiri mechi zinazokuja sasa. Hii ya ngao ya jamii, sawa? Tunasubiri mechi zinazokuja. Ila pia sisi si mpira wetu hamna, hapana.
Zinazokuja si ndo mtapigwa zaidi kama.
Hapana, hatuwezi kupigwa madam. Sichanielewa. Sisi tunajipanga. Nisikize kwa makini. Sisi tunajipanga, tunajiweka vizuri, tunajinoa kikosi chetu vizuri. Tutatoboa na hisi.
Shukrani. Ansako. Pole kwa
Asante, asante.
unatabasamu lakini sura ina bashasha bado.
Sasa tabasamu kawaida kwa sababu
Sura ina bashasha licha ya kupoteza.
mpira umeonekana.
Umezoea.
Mpira umeonekana, refa naye ana makosa ya kibinadamu. Refa ana makosa ya kibinadamu. Mpira umeonekana. Yaani mtu yoyote akiangalia hii mechi anajua kabisa ni kwamba Simba tulikuwa tunataka nini. Lakini mimi naweza kusema tu kwamba bahati haikuwa yetu. Kitu ambacho kinachoniuma mpaka sasa hivi kwamba hawa majamaa wanaendelea kutufunga mfululizo. Hicho ndio kinachoniuma. Lakini kwa timu yangu mimi naweza nikaipa well done kila sehemu.
Na kapu lenyewe limependeza.
Kapu si la ubaya ubwela.
Limetoka tupu.
Kapu la ubaya ubwela. Kwa hiyo msimu wa ubaya ubwela bado unaendelea, lakini mimi niwaambie tu wa mashabiki wenzangu wa Simba wasikate tamaa na wazidi kuwapa moyo wachezaji wetu ambao walioingia kwenye kikosi. Hamna hata mchezaji mmoja ambaye amecheza chini ya kiwango. Wachezaji wote wamecheza na kila mtu alikuwa anajua nini anahitaji. Niseme tu mpira ni mchezo wa makosa, makosa yaliyofanyika ndio yamesababisha sisi tumefungwa. Ila nasoma na tunachoumia zaidi ni kuendelea kufungwa na Yanga. Hicho ndio tunachoumia. Lakini timu yangu naipa 99% kwenye mashindano ya ligi ya ndani na michuano ya kimataifa.
Unahisi kwa hili leo ni kutokuzoeana kwa wachezaji au ni kitu gani labda?
Mimi nasema tu ni mchezo wa makosa. Timu hakuna hata sehemu moja ambayo ilicheza vibaya. Ni mistake tu za mwisho. Ndio maana nikasema refa naye ni binadamu. Ina maana bila Arajiga kuiweka ile pale mechi sasa ile sengine tungeenda penalti au labda sengine tungewafunga, lakini sitaki kulaumu sana huko. Mimi nasema tuingie kwenye ligi tuione timu yetu, lakini mashabiki wa Simba wasiibeze timu yao kwa huu mchezo wa leo, wawape nguvu wachezaji ambao walioingia kwenye mfumo na waipe nguvu timu yetu. Naamini msimu huu wetu ni msimu wa mafanikio. Hii ngao ya hisani tu ni njia tu, lakini mimi naamini huu ni msimu wetu wa mafanikio.
Kimataifa
Na ndio maana nikakwambia huu ni msimu wetu wa mafanikio.
kuliko msimu uliopita.
Yeah. Kwa haya matatizo yaliyotokea leo, timu yetu tunaenda kujipanga vizuri zaidi kwa kuanzia na ligi. Lakini hii iliyotokea leo, tushikamane kuanzia viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki, tuiendelee kuipa support timu yetu kwa hili lililotokea leo. Lisituumize wala tusiwatukane wachezaji wala tusimtukane kocha wala tusitukane viongozi. Tuangalie tunawezaje kupambana kwenye ligi, na naamini timu tunayo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Dada mwenyewe kwa umma kabisa umeiweka.
Nimeiweka umma. Ndio
Ulishajiandaa, ungepoteza ingekuwaje? Uliingia na maji, ungenawa uso.
hatuwezi kupoteza.
Mfano ingetokea pap.
Yaani huo mfano haupo, yani kupoteza hamna.
Mfano hamna.
Yaani haiwezekani tupoteze. Kwa nini tupoteze na tuna watu? Tuna watu, wewe mwenyewe unajua tuna watu, yani timu yetu ina watu. Kwa nini tupoteze? Na sisi tunajiamini. Na ndio maana hata tulivyokuja hapa, si umeona tulivyojaza uwanja? Wana Simba umewaona? Sisi ndio tumejaza uwanja. Na ndio maana tunajiamini hivyo, yani sijui niseme nini, hata nashindwa kuongea, lakini cha kushukuru, namshukuru kwanza Mungu, nashukuru na wachezaji wetu, tunawashukuru na tunawashukuru wote, yani niseme kwa wote waliohudhuria, wananchi wote tulivyojaza uwanja. Kwa kikweli sisi tumefurahi, tumefurahi sana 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 sana. Ndio hiyo.
Unadhani matokeo ya leo ndio ni njia bora ya mafanikio kuelekea katika mashindano yajayo mbalimbali?
Ndio ilivyo. Yani hivyo ndio ilivyo. Yani ni lazima, hiyo ni lazima, sio kitu cha kuuliza, hiyo ni lazima. Ni lazima.
Shukrani sana.
Asante.